Kila tumbo ambao kwamba umejaza chakula wewe, umemtilia tu mtu maskini, umemgongea mlango ukamwambia hii shika chakula cha Ramadhani hii, furaha zake zile zitakupeleka wewe mpaka katika Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam. Umemwona mtoto wa kiyatima, hana baba, hana chochote, watoto wako wote wamewavesha nguo zaidi wewe, lakini nakasema na mimi huu mtoto nitamchagua huyu yatima, nia yangu mimi ni kuketi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam. Ana wakafilu lyatimi fil jannati kahatain, mina ambaye kwamba atamwangalia mtoto wa kiyatima katika peponi ni kama hizi vidole viwili. Sote tunataka kuishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kuingia peponi kwa mbele mbeleni tu hapo peponi, bal tunataka Alfirdaus al-a'la insha Allah taala. Tukitaka Alfirdaus al-a'la tufanye mambo mema, tufanye mambo mema, tufanye kama vile walivyofanya wema Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam. Ukimwangalia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, ametoa mali yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametoa mali yake yote kwa ajili ya Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kila alionifanyia zema mimi nimemlipia zema zake, kila alionifanyia zema nimemlipa, isipokuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, malipo yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma nafa'ani malu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, hakuna mali aliyonifaa sana mimi kuliko mali ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, leteni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidna Umar asema, kila siku mimi najaribu kumshinda Abu Bakr as-Siddiq siwezi, lakini leo nitajaribu, tatoa mali yangu nusu yake kumpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waonaje wewe ni tajiri utoe mali yako nusu yake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Saidna Umar akatoa nusu malihi min ajli Allah wa ajli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akaja Abu Bakr as-Siddiq akatoa mali yake yote, akatoa mali yake yote min ajli Allah wa ajli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa Abu Bakr, umemwachia nani watoto wako na familia yako, mali yote umeyatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu? Asema, taraktu lahumullah wa rasulahu, nimewachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu walikuwa namna hiyo. Waislamu walikuwa hawaogopi kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka leo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mifano mema katika Waislamu, wanatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawaogopi kabisa. Utamwona mtu ambaye kwamba wamfikiria yeye hatoi, lakini ukitembea na yeye utaona ajabu, utaona ajabu. Malori ya sadaqat anayapeleka hapa na hapa, hapa na hapa, hapa. Yunfiqu nafaqata man la yakhsha alfaqr, haogopi ufakri ni kitu gani kabisa, kwa sababu yeye ameamini hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa, ma naqasat sadaqatun min mal, mali hayamaliziki ukitoa sadaka, wala sadaka hayamalizi mali yako kabisa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu yudha'ifu liman yasha. Kwa hivyo akhi alhabib, akhi alhabib, hapa duniani tutamalizika sote, tutaenda uishi 100, 90, 80, 70, 60. A'maru ummati ma baina as-60 ila as-70 wa qalilun man yatajawazu dhalik. Uishi, umeishi, kisha waenda peponi, wakutana na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, waenda na amal saliha, uende na amal saliha, usiende na alhali wewe hujafanya chochote katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekupatia uwezo, Mungu amekupatia afia, Mungu amekupatia cheo, tumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hiyo masahaba walikuwa wakifanya, kila mmoja akitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Usikubali Muislamu mwenzako kulala na njaa na alhali wewe umeshiba wewe na watoto wako. Abadan, abadan. Jaribu juu chini mpaka na mimi nitie furaha katika nyumba fulani. Tunao mifano mema.
Watu wakipata mshahara wakuambia mimi hupata mshahara pesa kadhaa, lakini thuluthi yake, thuluthi ya mshahara wangu mimi nampatia jirani yangu kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, angojei Ramadhani tu peke yake ije. Mimi mshahara wangu yanitosha kisawasawa, lakini nikimpatia huu pia jirani yangu thuluthi yake hainidhuru. Humpatia na Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtilia baraka katika mali yake, humtilia baraka katika watoto wake. Watoto si lazima kuwa wengi. Mungu akupatia hata mtoto mmoja, hata watoto wawili, lakini akiwa ana baraka wa mtoto, ulimwengu mzima wanamwona huo mtoto tu kwa sababu ana baraka. Na wewe uwe una watoto 20 lakini hawana baraka, huwa atapiga bomu, atavuta sigara, huwa ataenda wapi, huwa ataenda wapi. Unao watoto lakini si watoto wa khima, lakini umpate mtoto mmoja ama wawili, ama Mungu akuruzuku hata watoto 20, lakini wewe wasaidia watoto wa Kiislamu na Mungu atakushikia watoto wako akusaidie. Akusaidie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kwa Mtume Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na alhal wewe Mtume ana fakhri na wewe. Si amesema katika hadithi, tazawwaju alwalud alwadud fa inni mubahin bikum alumama yawm alqiyama. Muoe ni msichana ambaye kwamba atazaa sana, mwenye furaha sana. Ha? Muje kesho siku ya kiyama nyinyi na watoto wenu muwe mmefanya amal saliha, nitapata furaha mimi, nipate fakhri, niwaambie umma yote hii, hawa watoto ni katika umma yangu, hawa watoto ni katika umma yangu. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam. Tumwombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupate watoto wema, watoto wenye baraka, watoto ambao kwamba watajisaidia wenyewe na watasaidia umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani alahibba, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, lakini Rabbu Ramadhan hayyun daim. Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote ni hayyun daim. Saa zote kama Ramadhani imeisha, lakini usiku bado iko wewe kufanya taa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimame kama vile ulikuwa ukisimama katika layali Ramadhan, usimame hata kama usimame masiku yote, siku moja katika wiki, simama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Simameni katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku, mwambie tu Mwenyezi Mungu, na mimi nataka kuwa kama Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mwambie tu Mtume akisimama mpaka miguu yake akifura sallallahu alaihi wasallam, na wewe simama tu siku moja, sema ya Allah, mimi ni katika umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimame mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, utapata cheo cha kisawa sawa kesho siku ya Kiyama, cheo cha kisawa sawa kesho siku ya Kiyama, kwa sababu ya dakika 10 au dakika 20 ambayo kwamba umezisimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tembea alfajiri, inaenda msikitini. Usijaribu kusala nyumbani, ama usitoke peke yako mtoto wako kumwacha kulala. Sema Ramadhani imeisha, wacha mtoto alale. Asilale mtoto, sumbuka na yeye mpaka mfikishe msikitini. Ukimfikisha msikitini, chukua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bishara imetoka kwa Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam kuambia nini? Bashiril mashaina fi dhulami bin-nuri tami yawm al-qiyamah. Wape bishara, ameambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wape bishara hawa watu ambao kwamba watoka usiku giza, alfajiri pale giza giza, watoka nyumbani, ha? Wengine kwa mobile yao, wengine kwa kitu fulani, wengine wanapeleka magari yao, wanatoka lakini nyumbani. Unawacha kitanda chako, watoka nyumbani. Bashiril mashaina bidhulami bin-nuri tami yawm al-qiyama. Kesho siku ya Kiyama utapata nuru za kutosha. Watu wote wako kwenye giza, Mungu akuchague wewe na mimi na akhuna na akhuk, watuchague sisi, watutoe kwenye nuru, watutoe kwenye nuru. Ni siku ambayo kwamba hakuna nuru. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Siku hiyo ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatia nuru wewe, ujue huna nuru. Lakini ikiwa wewe umefanya kazi hapa, umetawadhi, ha?
Utakuwa una nuru, kila kiungo chako kitakuwa kina nuru kesho siku ya Kiyama. Umeenda msikitini, hiyo njia uliyoipita itakuwa shahid, itakutolea shahada, huyu alikuwa akitoka kila siku akipita hii njia, mimi ni shahidi yake ya Allah. Mikono yako, miguu yako, kila kitu chako kitakuwa shahid. Waonaje ikiwa umefanya mema sasa, hizi zote zitokee ziwe shahid ala khair, shahidu khair. Ama ukifanya mabaya, ukisema basi Ramadhani imeisha sasa, mimi wacha, let me relax, ha? Wacha ni enjoy sasa, Ramadhani imeisha, mimi imeisha. Ulikuwa una hamu wewe Ramadhani iishe wewe, ha? Umefunga funga vitu vyako fulani kwa sababu ya Ramadhani, asema wacha Ramadhani ishe mara moja nizifungue fungue zote. Utakuwa hujafanya chochote we. Inna min alamati qabuli al-amal al-amalu ba'da, alama ya kwamba Mwenyezi Mungu ametakabali hiyo Ramadhani yako ni wewe kuendelea na taa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana amaluhu dima, amali yake ilikuwa ni ya daimu. Ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, bora ya amali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo kwamba itakuwa daimu. Ukisali Ramadhani, endelea na sala zako. Ukifunga, funga hata kama ni Jumatatu na Alhamisi, hata kama ni ayamul bid, hata ni kama Tasua na Ashura, funga. Ukitoa sadaqat katika Ramadhani, umetoa zakawat, na hapo ukimwona maskini amekufuata mpatie, hajakufuata mtafute wewe. Una shida gani wewe ambaye hazipunguki? Garanti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mal. Tukifanya hivyo tutajifurahisha hapa sisi wenyewe na kesho siku ya Kiyama tumfurahisha Alhabibu Almustafa. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.